Watoto wasema uongo,
Tena anasema ni watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
hawataki kusikia sheria ya Bwana ikitajwa. Wewe ukitaja mambo ya sheria, ndio unaona mtu amenuna, anaanza kuambia wewe mhubiri Yesu, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Haya, endelea na hiyo tu. Kuna siku mwenye sheria anakuja, ndio mtajua mbivu na mbichi. Watoto waongo hawataki kusikia sheria ya Bwana. Endelea.
wawaambiao waonaji,
Hapo ndio kuna balaa. Wawaambia waonaji,
yani overseers, musione,
wanaambia waonaji msione, na manabii.
na manabii musitoe unabii wa mambo ya haki.
Na ndio sababu unaona manabii wamejaa Kenya hii, akina Ng'ang'a, akina Okanyari, akina huyu helikopta anaitwa nani, Wahome, mwingine ako pale Mwiki, Manyuru tena mwingine ametokea hapo.
Manyuru hapa hapa tutaona.
Kuna mwingine ametokea pale Mwiki, mpaka anaambia wao, anaweka mabango makubwa mwalimu, anasema new currency dedication, yaani hii noti mpya ambazo zimekuja ni siku ya kuzidedicate kwa Mwenyezi Mungu. Unafanya nini? Unakuja na noti mbili mbili. Angalia wakora duniani. Kama ni 1000 unakuja na noti 1000 mbili. Ana dedicate moja inabaki kwake, umebariki mchungaji, na ingine unaenda nayo. Mpaka serikali ikaingilia kati ikasema wewe bwana, akaomba msamaha kwa TV. Yuko hapa Mwiki. Wawaambia waonaje msione, alafu
Tuambieni maneno laini,
tuambieni maneno laini. Utaenda China, utanunua, utaleta makontainer, na saa hiyo unauzanga miwa hapa. Sasa utaleta container gani? Unauza miwa hapa. Unachoma mahindi pale. Watu wa Mungu wamedanganywa.
hubirini maneno yadanganyayo.
Hubirini maneno ya danganya, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Somebody say amen. Watu wanadanganyika kule, wanasema amen. Niliona mmoja alienda mtumishi, akaenda akatafuta funguo, akatoa duplicate pickup nzima, duplicate funguo, na akaja nao kanisani, anaambia washiriki, huu funguo Mungu amenionyesha utakaponunua mambo yako yatabadilika. Watu wakapanga laini, wananunua pickup mzima, funguo, kila funguo ananunua 1000 moja. Watu wakakaa kanisani, anawaambia sasa fungua, unafungua kwa hewa. Watu mpaka mikono inauma, ati fungua baraka, fungua, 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 fungua. Ukishafungua tena anabadilisha mwalimu, anasema funga laana zote. Watu wanaanza kurudi tena pande hii. Angalia vile watu walinunua yote ikaisha. Hiyo ndio kiasi ya dunia ambayo tunaishi. Mwalimu, endelea na andiko.
Tuhubirieni maneno yadanganyayo.
Tuhubirieni maneno yadanganyayo.
Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
Mungu anasema geukeni mtoke katika hayo mapito. Kwa sababu gani? Watu wamefurahi na wanataka wahubiriwe mambo tu ambayo yanadanganya. Ndio Mungu anasema hivi, 14:14 kitabu cha Yeremia, ni manabii ndio wako duniani, sawa, wamejaa duniani, lakini hawakupeleki mahali. Hiyo mimi nakwambia peupe, hakuna mahali unaenda. Soma mwalimu.
Biblia takatifu inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
Ndio. Sawa. Mungu anasema hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu,
wanatabiri uongo kwa jina langu.
mimi sikuwatuma
Mungu anasema mimi sijawatuma, na anasema hata sijawaamuru.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Mungu anasema hata sijasema nao.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
Wanaopeni manabii unabii wa maneno ya uongo na ya uaguzi.
na uaguzi.
Ndio sababu unaona mtu anasimama kwa TV anasema najua Bwana ameninenea, Bwana amenionyesha kwamba utakapotuma sadaka ya 310 maisha yako itabadilika. Ala, na watu wanaanza kutuma tu. Ati Bwana, Bwana gani? Kwanza lazima ujiulize ni Bwana gani ambaye amezungumza. Lazima ujiulize mambo kama haya. Lakini wanadamu hawataki hiyo, hawataki kusikia sheria za Bwana zikitajwa. Mwalimu wangu, Mungu anatoa tahadhari, yeyote ambaye atafuata manabii kama hao ataingia mbinguni ama ataenda wapi? Mstari wa 16 hapo hapo.
Inasema, na watu hao waliopewa unabii na hao
Mungu anasema watu hao wote waliokubali unabii wa hao manabii wa uongo,
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
Mungu anasema Yerusalemu hawataingia, watatupwa nje. Kwa sababu gani? Walikataa kumfuata Bwana, wakafuata, wakaweka tumaini kwa wanadamu. Njoo pokea miujiza.
Karia kanta karia kanta karia kanta bila keria.
I sense the power of the Holy Ghost. Somebody say amen.
Watu watakuja kuchomeka. Mtakuja kumbuka siku moja kuna jamaa alikuwa kanahubiri hapa, wa jamaa wawili, mmoja mfupi na mwingine mrefu. Na walizungumza maneno haya, mbona hatukusikia? Siku inakuja wanadamu utakuja kupitia kwa mchujo. Wakati ni sasa watu kuangalia na kutathmini maisha yao, wanaweka kwa wanadamu ama wanaweka kwa Mwenyezi Mungu? Mwalimu wangu. Na ndio sababu unaona, kwa sababu ya watu kuchezea neno la Bwana. Wewe panda kwa magari hapa Country Bus, unaenda Western ama unaenda Kisii, uone watu ambao hawana kazi. Mtu anakuja anakaa kwa kiti pale, unadhani ni abiria. Unaanza kuongea ongea hapo hapo. Wewe unadhani ni abiria mwalimu.
Naam.
Gari inaondoka. Ikifika pale chini unasikia haya basi. Na alikuwa anaongea vizuri tu. Brother unaenda wapi? Yo, okay, mnajuliana hali. Lakini wakati anasimama anageuza sauti, inaingia sauti ya kazi. Sasa Bwana amenionyesha hii safari ambayo tunaenda. Bwana anasema, na ukimuuliza Bwana anasema wapi, hakuna. Asemi ni wapi. Mungu ataongoza katika, alafu akishaongea mambo yake, maana anajua anashukia pale Kangemi. Wote ushukia Kangemi mwalimu. Wewe wapiti hapo. Akishajua anaanza kufika Kangemi, anaomba maombi ya kwanza. Kuna maombi ya kwanza mwalimu. Kisha akishamaliza kuna ombi la pili. Ombi la pili ni gani? Kusimama na kazi ya Bwana. Bwana abariki huduma hii kwa gari, kwa basi, climax. Ala. Na usipotoa anakuangalia na jicho mbaya sana. Hata kuna wengine hapa hawasikii Roho wa Mungu anawagusa. Roho wa Mungu anasema hawaoni, na kumbe ndio anaangalia hapo. Wakora, Mungu anasema yeyote atakayefuata watu kama hao, ufuate Owuor ni motoni unaenda. Ufuate Kanyari ni motoni. Ufuate mwingine nani? Mwiyo ni motoni unaenda. Wewe ni kama ulidhani hatutataja, zamani sana. Sisi huwa tunataja kabisa, tunataja kabisa.
Kabisa. Naam.
Tunataja Muhammad ni nabii wa uongo na apeleki watu popote. Tunataja Owuor ni nabii wa uongo, Kanyari ni nabii wa uongo, Yehova Wanyonyi ni nabii wa uongo. Hiyo tunataja kabisa. Maana Mungu hajatupatia roho ya uoga. 24 mwalimu, soma andiko lake la 4. Watu wa Mungu lazima wakubali kweli ya maandiko. Watu mkikaa kusubiri tu vile mtapakwa mafuta, atuambie sasa iko niliwaambia lazima watu wajiulize mwalimu.
Naam.
Lazima ukae chini ujiulize maswali. Si sisi wote ni Wakristo, si ni kweli?
Ehe.
Sasa kama sisi wote ni Wakristo, mbona mimi sina kilemba na mimi ni Mkristo na nasoma Biblia?
Kabisa.
Mkorino anasoma Biblia na ako na nini?
Kilemba.
Hivi kwani Biblia gani tunasoma? Mbona mimi sijafunga madevu rasta nne kama za Owuor na nasoma ile Biblia ile ile? Mbona yeye ako na anasoma hiyo hiyo? Watu wa Mungu lazima tuamke, tujichunguze maisha yetu. Soma mwalimu.
Kitabu gani?
Isaya 24:4.
24 aya yake ni ya 4.
Sawa mwalimu.
Biblia Takatifu.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: dunia inaomboleza,
Mungu akiwa mbinguni anasema angalieni, dunia inaomboleza.
inazimia.
Na ukiangalia kwa kweli saa hii, hata ukiangalia kwa lugha ya kwanza mwalimu, ile unajua Biblia kuna lugha mbili ya kuisoma, kuna kilugha na kuna kimaana. Ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida saa hii dunia hii tunaokaa inaomboleza. Saa hii dunia hii inaomboleza. Watu, kila mtu anapokaa anaangalia sana asikutane na mtu ametoka sehemu za China. Saa hii tunaongea hapo. Na ukitaka kujua ni kweli, saa hii ukitaka kujua ni kweli, wacha Mchina akuje hapa mwalimu, labda anakuja kusikiza ujumbe na akuja kaa kwa hiyo kiti, utabaki hapo peke yako.
Ghafla.
Kila mtu atachomoka cho cho cho. Nini? Coronavirus. Dunia inaomboleza. Dunia hii inalia, dunia hii. Hii dunia, haya. Dunia hii mtumishi, mimi sijui kama watu wananielewa.
Naam.
Dunia inaomboleza. Mungu aliona tangu zamani nzige ndio hizi zinakula dunia, nzige. Yaani unaachana na hii vile imetafuna dunia, kuna ingine tena inatokea. Kuna coronavirus imetokea mwalimu.
Naam.
Sasa watu hawaangalii sasa mambo ya nzige. Lakini kweli Mungu atusamehe sana. Wakati corona haijakuja, watu walikuwa wanapiga mbio, serikali tusaidie, nzige wanamaliza. Wacha corona ilipokuja, alafu si ndege ilishuka juzi mwalimu. Iliposhuka, wewe unasikia nzige ikitajwa tena?
Hakuna.
Hakuna. Watu wanapimana kujua nimeona wapi mtu wa tumacho ametokea wapi wapi wapi. Ukijua anatokea hapo unapiga kona hii. Hautaki mkutane. Na bado hiyo Mpaka watu wa Mungu watakapomtafuta Bwana kikamilifu. Lakini kama ni chezea Bwana, rukia, na ruka tu na wewe msahau Mwenyezi Mungu. Dunia hii watu wa Mungu, watu ambao wanasema ni Wakristo watazidi kuangamia kwa sababu wamekosa kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu. Soma mwalimu.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Sawa.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Sawa.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi
Tena na usikilize vizuri andiko hilo. Dunia hii imetiwa unajisi Kwa hivyo si watu wametoka kwa Jupiter ama Venus, ni wale watu ambao wanakaa katika dunia hii wameinajisi dunia hii.
kwa watu wanaoikaa,
Maliza mwalimu.
kwa maana wameziasi sheria,
Kwa maana wanadamu, watu ambao wanasema ni Wakristo, wameziasi sheria,
wameibadili amri,
tena wameibadili amri
wamelivunja agano la milele.
na wamelivunja agano la milele.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Kwa hivyo sababu kubwa ya laana kula dunia mwalimu ni kwa sababu gani? Watu wamekataa kusikia amri za Bwana. Watu wamekataa amri za Bwana. Ukiuliza wanasema hapana, sisi hatuko kwa amri, tuko kwa neema. Watu hawataki kusikia, na ndio sababu utaona watu watazidi kuomba, korona itazidi kula dunia. Mmoja alisema si Kenya iko na manabii wengi sana mwalimu.
Kama Owuor na wengine.
Owuor, Kanyari, wako ni manabii wengi.
Naam.
Mbona tujasikia wamepatikana kwa Chinese Embassy wanachukua visa ya kwenda China kuombea wa China? Mbona? Ndio ujue wanadamu ni waongo duniani. Watu wako huko hata hawataki kusikika kama huwa wanatoka. Wewe tazama tu kwa redio utasikia tu milipuko ya miujiza. Milipuko.
Pua.
Huko milipuko. Na ile wimbo inaimbwa aje ya Ng'ang'a. Ndio utaona tu anacheza na gitaa. Sijui kunguru ni nini. Wanaimba aje mwalimu?
Punda ni mnyama aheshimiwe, si ajabu kwamba alimbeba Mwokozi.
Lakini mwambie Ng'ang'a, tunaenda China, tunaenda kuombea watu wapone coronavirus. Atakwambia wewe tafuta yako, fungua yako, wachana na hii yangu. Hiyo ndio atakwambia. Hawezi. Ndio sababu laana imekula dunia hii, watu wamekataa. Na ndio sababu hebu nisomee 28:9 kitabu cha Methali.
Methali 28:9
Watu wamekataa kusikia amri za Mungu. Dunia hii tunayokaa, watu watazidi kuadhirika, afya mbaya zitazidi kuonekana, magonjwa ya hatari yatazidi kuonekana, vitu vya hatari vitazidi kuonekana, kwa sababu watu wamekataa amri za Bwana. Soma mwalimu.
inasema, Methali 28:9, yeye aligeuzaye sikio lake
Ndio Mungu anasema yeye aligeuzaye sikio lake
asilisikie sheria,
hataki kusikia sheria ya Bwana.
hata sala yake ni chukizo.
Ni nini? Mungu amemaliza hoja hiyo. Wewe ukikataa kusikia amri za Bwana, ikitajwa hutaki kusikia, hata uombe, hata utoe magoti huko itoke damu, hakuna Mungu hapo. Mungu anasema hata sala yake ni chukizo. Watu laiti wangerudi kwa maandiko, wamtafute Bwana kikamilifu, dunia hii tungeishi kwa amani. Lakini kwa sababu watu hawataki kusikia amri za Bwana, watu wanasema nimeokoka, nimeokoka, Yesu ni Bwana, chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu huyu mwema.
Yes.
Haleluya. Hii hapo ufanye kutoka Januari mpaka Januari, hakuna kitu hapo. Kuokoka kwako ni bure, ni kwa mdomo. Kwa nini mwalimu wangu? Zaburi 119 andiko lake la 155.
Ameokoka na amepaka wanja. Hatari sana.
Ametoboa masikio, ametoboa. Niliona mwingine ametobolea pua hapa, nikashindwa ni ng'ombe ya grade ama ni hapa. Imetobolewa hapa hapa. Ala, angalia dunia. Yaani watu wanakosoa Mungu. Mtu anapaka vidole unadhani rainbow. Hapa kuna red, kuna pinki, purple. Watu dunia wameharibika. Mtumishi, Mungu atuhurumie sana.
Safi.
Soma mwalimu.
Zaburi 119
Aya 155.
inasema Biblia Takatifu,
Hata ukisema umeokoka, sikiliza vile maandiko yanasema, soma.
wokovu
Maandiko yanasema wokovu, salvation.
umbali na wasio haki,
Maandiko yanasema wokovu uko mbali Kabisa na wasiaki. Kwa nini?
Kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa maana watu hawajifunzi amri za Bwana. Mungu anasema wokovu uko mbali na watu kama hao. Hapo mtu asikwambia ameokoka, hataki kujifunza amri za Bwana, wokovu uko mbali na mtu kama huyo. Na Yesu anarahisisha mambo, mtumishi. Anasema ukimpenda utafanya nini? Yohana 14:15. Unajua watu wanatunga vitu vya ajabu.
Naam.
Mmoja alitunga wimbo, sina shida na mtungaji mwalimu, niko na shida na message ya huo wimbo.
Naam.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema yoyoyo.
Yeyeye.
Yeye yeye.
Yeyeye.
Aya.
Ya.
Hiyo ni ya ma DJ. Yesu kuna vile anavyosema. Kama unampenda Yesu, ruka kimasai ama piga makofi ama unafanya nini? Soma mwalimu.
Yohana 14:15.
Barikiwa.
Mkinipenda
Yesu anasema mkinipenda,
mutazishika amri zangu.
wino umekauka, mkinipenda mtashika amri zangu. Lakini angalia dunia sasa, watu hawataki kusikia amri za Bwana zikitajwa. Hawataki. Hawataki kabisa. Watu amri za Mungu zikitajwa hawataki kusikia. Na si zote mwalimu ambazo zinakataliwa. Si zote. Leo hii mwalimu, leo hii ukichukua watu wa makanisa yote, hata msikitini wote wote, tuseme leo tunaingia katika kijiji cha Kitengela, tunaenda kuhubiria watu wajue amri za Mwenyezi Mungu, wote tutaungana mwalimu.
Naam. Sawa. Safi. Ehe.
Amri ya kwanza, usio na miungu mingine ila mimi. Muislamu atahubiri huku, Katoliki atahubiri kule, SDA huku, Redeemed huku, wote huku watu watahubiriwa. Tuende nyumbani, tupeleke ripoti, tuandike ripoti mwalimu.
Naam.
Kesho tunaenda kuhubiri amri ya pili ya Mwenyezi Mungu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ni wangapi wataenda?
Hey.
Catholic atatoa excuse akasema mimi ni mgonjwa sitaenda leo, tutaungana kesho.
Hey. Niko na kitu dharura fulani.
Niko na dharura. Sio ako na dharura, maana hiyo amri hakuna. Uko na katekisimu mwalimu? Hiyo amri hana. Kwa hivyo ataenda kuhubiria watu aje wakati amejaza masanamu huko kwa manyumba na kwenye ibada na kwa makanisa na hata kwa magari? Atahubiri aje amri ya pili? Amri ya pili inasema aje ukurasa 127.
Ndani ya katekismu.
Hii ndio sababu laana inakula dunia hii. Amri za Mungu soma.
Amri ya pili, Kanisa Katoliki Katekismu. Usilitaje jina la Mungu bure.
Unaona amri ya pili hakuna katika kanisa la Katoliki, hakuna. Maana amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hivyo utakapofika hiyo siku ya kuhubiri amri ya pili, kanisa Katoliki watadai wagonjwa wako na dharura, hawataenda kuhubiri. Mwalimu wangu, ikuje tuseme tena tumekusanya wote tunaenda kuhubiri kesho kutwa kuhusu amri ya tatu.
Naam.
Inasema namna gani amri ya tatu?
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Hata Katoliki hiyo siku ataamuka, wote tutaenda kutangazia dunia, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Twende nyumbani tuandike ripoti kesho mtondogo mwalimu, tunaenda kuhubiri kuhusu amri ya nne ya Mwenyezi Mungu. Inasema namna gani?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sawa, ndio, ndio, sawa, ndio, wewe, ehe, ndio, sawa, sawa, ndio,
Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ehe, ndio,
Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa.
Alafu hii amri itakapofika ni siku ya kwenda kuhubiri amri hii, watu wote Redeemed, ACK, Pefa ile ya msalaba imeinama hivi, Owori, sijui Korino, wote watahepa, waseme Bwana, sisi hatuendi, hatuko chini ya sheria.
Si ni wagonjwa.
Sisi tuko chini ya neema, tuko chini ya sheria. Watakataa. Kwa sababu gani? Hiyo amri ya nne dunia haitaki kuisikia, na hiyo ndio amri ambayo imebeba uzima. Ukitaka kufika mbinguni usidhani utaenda na Sunday huko, hakuna. Mbinguni hakuna ibada ya Jumapili. Mwalimu wangu, hebu piga hesabu, tumefika mbinguni.
Safi.
Tukifika mbinguni mwalimu, vile kuko kuzuri.
Naam.
Ifike siku ya Ijumaa, Mungu aseme sasa Wakristo wote mkae kando. Angalia hiyo mbinguni vile itakaa.
Isaia
Wakristo wote kaeni kando, kaeni kando. Leo ni siku ya Waislamu kuniabudu. Waislamu waanze kufanya huko PE. Allahu Akbaru.
T.
Allahu akbar.
T.
Mbinguni hiyo. Mwalimu, semi Allahu limani hamida.
E. T.
Alafu anapiga tahiyatu lillahi, na huko hakuna shetani. Wakishafanya hivyo Mungu anafurahia, anaona wameniabudu, anasema okay, sasa nyinyi nyote Waislamu mkae kando, imefika siku ya Sabato. 66 mwalimu, 22 kitabu cha Isaya.
E. Inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndio. Ndio. Sawa. Ehe. Ehe.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Ndio. Alafu hata maliza. Asema nani? Ifike siku ya Sabato Mungu aseme sasa Waislamu kaeni kando, hao wengine kaeni kando, ni siku takatifu ya Sabato. Wote ambao wananiabudu katika siku hiyo wafuate ibada. Mwalimu, mbinguni kuwe na utulivu. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Ni sana ya Bwana sana.
Tunaona hata vile kuna utulivu hata kwa kiwanja saa hii. Watu wanaona kuna utulivu. Watu wakishamaliza ibada wakae, Mungu aseme sasa nyinyi kaeni kando, imefika ni siku ya Waprotestanti na wale wengine kuniabudu. Mbinguni kulipuke mwalimu. Pa, cheza ni kama wacheza radi huko, mazikwenda huko, sijui nini kule, bendera ya Yesu kule chini, pepea pepea, oh ya ya. Hiyo mbingu itakaaje?
Yaani confusion kubwa kabisa.
Hiyo haiwezekani. Lazima watu wakuwe na 22 mwalimu, 26 kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli 22
Na ndio sababu unaona amri hii inapotajwa watu wengi wanakasirika, hawataki kusikia. Hata kama mtu alikuwa kwa mkutano anaanza kwenda nyumbani.
22 26 Ezekieli inasema maandiko matakatifu, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Soma. Ndio. Sawa. Ndio. Na sawa. Ndio. Na alafu nao hao ni makuhani, wachungaji, mapasta, mareverendi, wamefumba macho yao.
Nao makuhani wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
Nami Mungu. Kwa hivyo Mungu anateta, anasema wachungaji wa manabii, mareverendi wamekataa kufundisha watu wangu wajue kwamba Sabato ni jambo takatifu, si jambo la kuchezea mzaha. Lakini angalia saa hii vile Sabato ya Mungu inavyoharibiwa mwalimu. Siku ya Sabato ndio watu wanaenda kuangalia AFC Leopard na Kogalo huko, sijui inaitwa Kogalo ama Kogalo. Ndio utasikia mavuvuzela huko pu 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 siku ya Sabato. Siku ya Sabato ndio watu wanaenda kuangalia Manchester United na Arsenal. Siku ya Sabato ndio watu wanafanya maharusi. Siku ya Sabato ndio watu wanazikana. Siku ya Sabato ndio watu wanafanya vituko katika dunia hii. Siku ya Sabato ndio watu wanaenda hata kwa vilabu mwalimu. Watu wamekataa Sabato ya Bwana, wamewekea katika maandiko na wameikataa. Hata Waislamu unajua hawezi wakaweka wakasema hajui kwamba Sabato iko. Hawezi akasema hiyo. Yaani imewekwa wazi. Uruke juu, uteremke chini, soma 7:163 tu mwalimu. Farisi. Yaani uende wapi? Sabato ya Bwana iko, uwezi ukaiepa.
Ndani ya Qur'ani sura ya 7
Sasa ukiepa saa hii wewe tafuta mbingu ambayo utaenda. Soma mwalimu.
7
7:163 inaitwa Suratul Araf.
inasema hivi ndani ya Qur'ani 163 inasema inasema na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Sawa. Walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
ndio. Kwa hivyo siku ya Sabato kwa mujibu wa Qur'ani ni siku ya kufanya ibada tu, sio kufanya kitu kingine. Lakini angalia Waislamu wamekataa, wanaanza kurukaruka maulidi, wanasema sasa yao ni Ijumaa. Hapana, Mungu anakuja kuwatandika viboko yeyote ambaye anakataa. Na ndio Mungu anapoangalia wote ambao wamekataa Sabato, mwalimu wangu, wote ambao wamekataa Sabato, amri ya 4, Mungu anawalinganisha na watu ambao wanaabudu vinyago na sanamu. Ezekieli 20:16 mwalimu.
Ezekieli 20 aya 16.
20:16. Yeyote ambaye amekataa Sabato kwa macho ya Mungu, wewe ni kama mwenye unaabudu vinyago na sanamu. Soma.
Kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
Ndio. Mungu anasema walizikataa hukumu zangu,
wala hawakwenda katika amri zangu,
hawakwenda katika amri zangu,
wakazitia unajisi sabato zangu.
na wakajitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao na nini?
Kwa maana mioyo yao iliandamana na vinyago vyao.
Kwa macho ya Mungu, wewe ambao umekataa Sabato, kwa macho ya Mungu wewe ni mwenye unaabudu kinyago, unaabudu kisanamu tu. Kwa hivyo usichekelee Catholic ati ako na sanamu kwa shingo, ama Legio Maria ako na sanamu kwa shingo mwalimu, ama hapana. Wewe na yeye gari ni moja, wewe na yeye gari ni moja. Ni vile mwalimu anasema umekaa kiti cha mbele, yeye amekaa kiti cha nyuma. Dereva ni nani?
Shetani.
Ibilisi mwenyewe. Watu wa Mungu, tukirudi katika amri za Bwana, tukirudi katika maamrisho ya Bwana, watu wa Mungu tutaishi vizuri. Lakini wakati tunazidi kukataa na kukanyagia maamrisho ya Bwana, Mungu anasema anatia unajisi kati yetu. Watu tutakuwa tunamwabudu Mungu, lakini Mungu kumbe hayuko pamoja nasi. Wacha ni post kwa sasa. Hii mada ni ndefu mtumishi. Hii tunaweza fundisha mpaka saa 3 usiku hii mada hii. Lakini kwa sababu ya maswali hatupende tufundishe tu na tuende, hapana. Tunataka tufundishe. Ukiwa na swali unauliza, uwe Muislamu, uwe Shinto, Budha, Shoga, aliye na dini, asiye na kuwa na dini, unauliza swali lako, unajibiwa vizuri. Maana ndio maana tumeleta mkutano katika sehemu hii. Kwa hivyo sijui nani ako na swali ambaye anaweza uliza swali lake katika viwanja jioni ya leo. Hebu nione nani ako na swali angependa kuuliza watumishi wa Mungu. Barikiwa, kaa pale. Kuna kiti kiko pale. Kuna kiti kiko pale tu, unaulizia pale kwa microphone ili watu wa Mungu wakapate kuelewana. Mpe mic. Hujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo nampenda Yesu.
Mimi naitwa Peter, ni Mkristo, napenda Yesu.
Amina, barikiwa. Swali lako ni gani, Peter?
Umetaja mambo ya mavazi.
Naam.
Kunapo pahali popote imeandikwa mavazi rasmi ya kiume, mavazi rasmi ya kike?
Sana.
Anashukuru na ningependa kupapata.
Haya. Soma Nahumu 3:5. Mavazi ya mwanamke ni gani?
Haya.
Nahumu 3:5.
Hata Kiingereza ipo tu.
Kabisa mwalimu.
Haya, Nahum. Nitasoma Kiswahili 3:5. Mungu anazungumzia wanawake.
Ndio.
Anawaambia hivi, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua
Sawa. Sawa. Ndio. Nami Mungu akimwongelesha mwanamke anasema nami nitafunua.
marinda yako.
Mpe maiki. Kwa hivyo Mungu anapomwadresi mwanamke anajua mwanamke anapaswa kuvaa nguo gani, sio nini.
Marinda si suruali.
Kwa hivyo ukiona mwanamke leo anavaa longi, anavaa suruali, huyo anampinga nani?
Mungu.
Sasa huyo tutampeleka wapi? Si ni kumwombea tu, maana hatuwezi tukamlazimisha, si ni kweli?
Ng'ombe.
Haya, mwanaume ni gani? 3:21 Danieli.
Na hilo andiko la Kiingereza inasema skirts.
Na kabisa.
Skirt kabisa. Nahum 3:5, mwanamke anavaa skirt.
Hebu mrudishie Peter kidogo micro. Peter.
Naam.
Na ndio sababu unaona hata kanjo wa kawaida si wahubiri kanjo.
Ndio.
Kanjo si unajua kazi yao kufagia huko na kuangalia wale hawajalipa nini wanachukua.
Kuokota taka
Lakini ukiangalia hata wao wamewekea mwanamke ili apate kupambanua. Ukienda kwa ile choo saa hii pale utapata kuna mahali pa gents na ladies.
na ladies.
Mahali pa gents huwa pamechorwa mtu amevaa nini?
Amevaa suruali. Pa gents pamechorwa mtu aliyevaa suruali.
Na kwa ladies.
Pamechorwa mtu aliyevaa rinda.
Lakini wasai wanatoka wamevaa longi wanaingia kwa sketi. Tunaona hapo hata wenyewe wanajichanganya. Haya, mpe tuangalie mwanaume, mavazi ya mwanaume ni gani? Danieli 3:21.
Haya, inazungumzia watu waliotupwa motoni.
Ndio.
Kwa Kiingereza inasema hivi 21.
Sawa.
Then these men
Ndio. These men, not these women. These men, hawa wanaume.
were bound in their coats, their trousers, and their hats, and their other garments.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hivyo nguo ya mwanaume kulingana na Biblia ni nini?
Ni suruali.
Hiyo ndio imekabilika hivyo. Kwa hivyo kwa dunia sasa ni vile watu wameacha mambo ya Mwenyezi Mungu, wameacha amri za Mwenyezi Mungu. Ndio unaona mwanamke sasa anang'ang'ana akae kama mwanaume. Mwanamke anavaa, anataka avae kama, ndio unaona hata kitambo mimi nikikuwa nilikuwa naona wanawake Akina mama zetu kitambo, hata akienda kukaa mahali chini, unaona anajiweka vizuri, anajicompose vizuri vizuri tu, alafu anakaa. Si ilikuwa na adabu?
Alipiga mavazi yake.
Lakini saa hii wanakaa aje? Saa hivi vile amekuja tu hapa anakaa tu, yeye hataki kujua, wewe shughulika na hali yako. Maana adabu duniani hakuna, watu wametoka kwenye adabu.
My dress my choice.
My dress my choice. Hiyo ni ya shetani bwana Peter. Ah, Peter hatujamalizana. Hiyo mpe mic. Hiyo my dress my choice ni slogan imeanzishwa na Lucifer mwenyewe.
Na wow.
Hiyo slogan imeanzishwa na Lucifer. Ndio shetani kabisa.
Lucifer ni shetani.
Ndio sababu unaona hiyo my dress my choice inaingia mpaka kwa wanaume. Sasa hizi kuna wanaume wanaenda saluni wanasukwa.
Naona, nimeona.
Si umeona? Mungu anataka wanaume wasukwe.
Amekataa.
Si unaona? Kwa hivyo hiyo ni imeletwa na shetani kuweza kuweka mambo kama hayo. Umemaliza maswali yako?
Asante.
Uko na swali lingine?
Sina.
Mimi naomba nikuulize swali.
Naam.
Umebatizwa?
Nilibatizwa kitambo
Kitambo kitambo ukiwa mdogo ama?
mwaka wa 1993
Oh, ulikuwa unajielewa ukibatizwa eh?
kabisa.
Kwa maji mengi ama kwa maji ya kunyunyizwa?
Maji mengi ya kutumbukizwa ndani ndani ndani.
Kabisa ukapotelea ndani kama Yesu. Aha, nashukuru sana.
Asante.
Naomba nikuulize swali la pili.
Naam.
Unaenda kanisa gani?
Naenda kanisa la Pefa.
Pefa.
Ndio.
Ina maana gani Pefa?
Sijataka kujua maana, sijafahamu maana.
Ah, Pefa, mimi naenda SDA.
Naam. Yeah.
SDA inamaanisha Seventh Day Adventist.
Naam.
Kwa hivyo Pefa lazima ikuwe na maana yake. P inasimamia nini?
Pentecostals.
Haya sawa, unaenda Pefa, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hapa kiwanjani saa hii kuna makanisa mangapi kati ya wewe na mimi? Kuna makanisa mangapi?
Mawili.
Hii SDA na Pefa, si ni kweli? Na kanisa la Mungu ni mangapi? Makanisa ya Mungu ni mangapi?
Ni moja.
Ni moja. Kwa hivyo hapa labda wewe ama mimi, kuna mwenye ako kwa kanisa la uongo na mwingine ako kwa kanisa la Mungu, si ni kweli?
Labda.
Wewe unaona ni kama ni nani?
Sitaki nitaje.
Tunafundishana tu. Tunafundishana tu Bwana Peter.
Na
Tunafundishana. Maana yote haiwezi kuwa sawa. Mungu ako na kanisa moja. Yote haiwezi kuwa sawa mpaka kuna ya uongo hapa kiwanjani saa hii. Wewe unaona ni kama gani?
kanisa nilifikiri ni imani inajengwa katika msingi wa imani.
Imani ya nani?
Imani katika Kristo Yesu. Vivyo ndivyo ninavyofikiri.
Imani katika Kristo Yesu.
Ndio.
Si imani ya Yesu.
Kuna tofauti ya Kristo Yesu na Yesu.
Unajua umesema imani katika Kristo Yesu na mimi ndio nauliza, sio imani katika Yesu.
O imani katika ni hiyo imani katika Yesu.
Imani katika sio imani katika Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo hiyo ni vitu viwili tofauti viko hapo. Kwa hivyo imani yetu tunapaswa kujenga imani ya Yesu.
No.
Mwalimu, hebu patie mic usikie. 4:4 kwanza, 4:5 wa Efeso.
Waefeso 4:5 inasema Biblia Takatifu.
Ndio.
Wacha nifike. Inasema hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Sawa? Alafu mpe maiki. Kwa hivyo imani hapa kiwanjani inapaswa ikuwe ngapi?
Moja, mbili.
Sio ngapi? Na hapa kuna imani ngapi? Hapa saa hii kuna imani ngapi?
Nafikiri hata kuna nyingi zaidi ya mbili.
Kwa hapa ni imani mbili tu, ya shetani na ya Mungu, period. Hapa ni mbili tu, ya shetani na ya nani?
Ya Mungu.
Ndio ziko hapa mbili. Na ndio sababu maandiko yanasema tuwe katika, hebu mpatie usikie 14:12 Ufunuo.
Inasema hapa hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu
Ndio. Sawa? Hao wazishikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Mpe maiki. Maandiko yanasema watakatifu wanashika nini kwanza?
Amri za Mungu na imani ya Yesu
Alafu wewe unashika amri za Mungu zote.
zote.
Nataka tuzipitie tuone tu kama tunapitia ama tunakosea, si kweli? Mpe usikie amri ya kwanza kutoka 23.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mpe maiki. Bwana Peter, kanisani kwenu Pefa mko na Mungu mwingine?
Naam. Panawezekana, maana watu walio kule ni tofauti.
Imani ya huko Pefa.
Sijasema watu, imani ya huko Pefa. Kuna Mungu mwingine?
Katika Pefa ni ushirika ninaingia. Imani yangu ni katika Kristo.
Sasa Mungu mmoja wa mbinguni.
Mungu mmoja Hiyo.
Hata ndio sisi tuko hivyo, Mungu mmoja wa mbinguni. Kwa hivyo sisi wote tumepita mtihani.
Naam.
Si iko sawa?
Hiyo.
Mpe maiki. Amri ya pili aya 4.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe maiki. Huko kwenu kuna sanamu huwa mnaenda mnainamia mnafanya fanya kama msalaba hivi.
Sijawahi kuona, labda wanafanya nikiwa sipo.
Hata kwetu hakuna. Kwa hivyo hiyo wote tumepita mtihani, sawa?
Naam. Haya.
Mpe maiki. Amri ya tatu mwalimu, mstari wa ngapi?
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Huko huwa mnataja jina la bure la Mungu bure.
Watajao huenda wapo, lakini si mimi.
Asante sana, hata sisi kwetu hakuna. Amri ya 4 mwalimu, mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mpe maiki. Huko kwenu Pefa mnakumbuka siku ya Sabato na kuitakasa?
Siku ya Sabato ikumbuka kuitakasa kufanyaje?
Na mnaitakasa? Huko juu hatukuwa na maswali.
Naam.
Hapa mbona swali limeanza hapa? Swali limekuja hivi, huko kwenu huwa mnatukuza mnakumbuka Sabato na kuitukuza?
Kuitukuza, kuitakasa. Kuitakasa.
Mnaitakasa?
Labda nielewe jinsi ya kutakasa. Labda nielezwe jinsi ya kutakasa, maana sijafahamu.
Sasa mimi Peter naweza nikakuuliza swali hapo hapo. Mbona amri ya kwanza hukuuliza uelezwe? Amri ya pili hukuuliza uelezwe? Mbona hii ya 4 ndio unataka uelezwe?
Labda pamekuwa na mtafaruku fulani kwamba kuna kukumbuka siku ya Sabato kuitakasa.
Kama upi?
Hilo ni jambo zuri sana.
Sabato ni siku gani?
Alipokuwa Kristo duniani, naona kwamba kulikuwa na vita kama hivi tu.
Naam.
Watu wakijaribu kumhukumu kwamba amefanya kazi hii na hii siku ya Sabato, na kwamba alikuwa ametenda makosa. Sasa sijui shida ya kule kutenda kazi alikotenda, na kwamba akasema mimi ni Bwana wa Sabato, kulikuwa kuna maanisha vipi?
Yesu hakutenda kazi. Yesu kutoka utotoni si alikuwa seremala? Si alikuwa na baba yake?
Naam.
Siku ya Sabato Yesu hakwenda kutengeneza store, sofa set na stool. Kazi aliyoifanya ni kazi ya baba yake wa mbinguni, kuponya. Sio ya kutafuta riziki.
Ninapenda kufanya hivi maana labda ndivyo ilivyo imani yangu kama Peter. Siku ya Jumatatu namwabudu Mungu. Siku ya Jumanne namwabudu Mungu.
Hakuna mtu amekukataza.
Siku ya Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa namwabudu Mungu. Jumamosi, Jumapili nakaa vile vile.
Sasa swali linakuja.
Naam.
Nani amekuambia umwabudu Mungu siku ya Monday? Nani alikwambia?
Kama nitamwabudu Mungu siku ya Sabato pekee na siku itakayofuata nisimwabudu, utofauti utakuwa upi?
Utakuwa kwa sababu utakuwa umempinga, maana yeye mwenyewe amesema muniabudu katika siku ya Sabato.
Naam.
Hiyo ndio Mungu amesema. Siku ya Sabato mumwabudu.
Ni kweli.
Lakini utofautishe, kuna vitu viwili, kuabudu na kuomba.
Naam.
Hiyo ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Umeelewa?
Naam.
Nikupatia andiko kwa hiyo.
Usinipe hiyo.
Okay. Kwa hivyo kuomba wakati wa hata sasa tumeomba tukianza.
Naam.
Hata wakati tutaendelea tutaomba.
Naam.
Kuomba unaomba wakati wowote. Lakini ibada Mungu ameweka specifically siku ya Sabato.
Napenda wana Sabato sana.
Barikiwa.
Napenda wote ambao wanaabudu. Lakini iwapo mimi namwabudu Mungu siku zote, kuna utofauti gani?
Naam. Kuna utofauti, maana Mungu amesema hivi, mpatie usikie 28.
Kutoka. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sawa. Lakini siku ya saba Mpe maiki. Mungu amesema tukumbuke siku gani?
Siku ya saba.
Sio siku gani? Sio Monday, sio Sunday, sio Tuesday, sio Friday.
Naam.
Amesema tukumbuke siku ya Sabato. Kwa hivyo tukitaka kuwa wafuasi wema wa Mwenyezi Mungu, inatupaswa tukumbuke siku ya Sabato tuitakase.
Naam. Ni kweli, tuitakase.
Umepata hapo eh? Uko tayari kuitakasa?
Nilikuwa nataka kufahamishwa kutakasa ni kufanya vipi?
Kutokufanya mambo mpe 58:13 Isaya.
Kutakasa 58:13 wa Isaia.
Sawa.
Inasema Biblia Takatifu.
Ndio.
Inasema hivi.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Ehe. Ndio. Usihalifu Sabato, uangalie hiyo neno. Usihalifu Sabato,
Usifanye anasa yako
usifanye anasa yako
siku ya utakatifu wangu.
Mpe maiki. Umesikia maneno hayo mawili?
Usifanye anasa yako na usihalifu.
Na usihalifu, Ina maana usipoihalifu na usipofanya anasa zako umeitakasa hii siku ya Sabato.
Asante.
Umeelewa eh?
Ni vizuri.
Lakini ukifanya vitu vyako siku ya Sabato, uende kwa mjengo, uende kulima, umeitakasa ama umeihalifu?
Umeihalifu.
Kwa hivyo Mungu hapo anakuhesabia kwa nadhaa Wewe unafanya kazi siku ya Sabato.
dhambi. Tazama hapa baba.
Haya, sawa.
Usifanye anasa zako siku ya ya Mungu, ya utakatifu wa Mungu.
Ya utakatifu
Je, utaamka kufanya anasa yako siku isiyo ya utakatifu wa Mungu Jumatatu?
Kwa Mkristo, unajua Mungu anaposema ikumbuke siku ya Sabato, Mungu amekupatia siku sita ufanye mambo yako, uende ulime, uende uchunge ng'ombe, ufanye vitu vyako ambavyo utafanya. Lakini hii siku ya Sabato Mungu amesema usiende kulima, hata usiende yaani usifanye kazi yoyote. Wakati utakapofanya kazi yoyote katika siku hiyo utakuwa umeinajisi, haujaitakasa.
Asante.
Umefanya anasa zako.
Ni kweli anasa zile ambazo unakosa kuzifanya ni kama kulima, kubeba jembe na kufanya mambo mengine
kabisa, ile itakuletea income. Mungu amekataa.
Asante. Ndiyo sababu napenda waabudu Sabato. Lakini kule kufanya matendo mengine ambayo hutayafanya siku ya Sabato, ambayo utaamkia kuyafanya siku isiyo ya Sabato, kutakufaa chochote?
naam, Kama gani?
Kama basi kufanya uasherati.
Hapana, Kwa Mkristo hiyo ni amri, imekataa usizini, usiue, hiyo ni amri.
kutembea, kufanya haya mengine. Utakwepa hayo yote.
Hiyo usifanye, ndio sababu utakuwa umeshika amri za Mungu.
Kwa hiyo kutofanya kazi siku ya Sabato ni kwenda shambani na hayo mengine.
Vitu ambavyo vitakuletea yani kama income yako, hiyo ndio Mungu amekataa. Mambo ya uzinifu na nini, unajua hiyo ni dhambi. Kwa Mkristo yeyote ambaye yuko hapa, Mkristo ambaye anasema ni Mkristo yuko hapa, nina imani hakuna mwenye nazini, nina imani hiyo.
Asante. Ndio sababu nilikuwa nasema natafakari kuhusu kukaa, kutafakari kuhusu Kristo, kutafakari kuhusu kazi yake ya msalaba. Unatafakari siku ile ambayo unaabudu siku ya Sabato.
Sasa unajua hiyo ni yako, si ya Mungu.
Okay.
Hiyo ni yako.
Asante.
Hiyo ni Sabato yako, si ya Mungu. Mungu ako na yake ya siku ya saba. Na hiyo yake anasema hivi, usifanye kazi yoyote katika hiyo siku ya Sabato.
Palikuwa na pingamizi nyingi Kristo akimwambia mgonjwa yule, amka, beba godoro lako kwenda. Walimpingia nini?
Walimpinga kwa sababu wale walidhani kwamba Kristo ameihalifu Sabato. Ndio Yesu akawajibu akawaambia punda wako akianguka katika shimo siku ya Sabato, hutamtoa huko?
kabisa,
Si ndio aliwajibu?
Ni kweli.
Si ndio aliwajibu?
Ni kweli.
Kwa hivyo huyo punda aliingia kwa ajali ama aliingia kwa kupenda?
Aliingia ajalini.
Kwa hivyo si kitu ati umeplan.
La.
Lakini tunaona saa hii watu wengi wanaplan harusi kwa watafanya siku ya Sabato. Kwa hivyo hiyo si accident, hiyo ni wenyewe wamepanga. Umeshika?
Naam.
Kwa hivyo Mungu anasema watu wamwabudu katika siku ya Sabato. Uko tayari?
Asante. Na unaona sitaki tuwe na mabishano.
Si mabishano, tunaelimishana.
Ni mabishano ndio yanaweza kuwa mabaya.
Paulo anasema tuwe na mabishano. Paulo ameruhusu.
Tuwe na mabishano.
Hata kutakuwa na mshindi. Paulo ametabiri. Kutakuwa na mshindi. 28:18 ama 18:28 Matendo sijui ni gani.
Matendo ya Mitume 18:28.
Ama 28:18. Hebu angalia hiyo.
Wacha nisome tu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa.
Usikie, aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa Tena si kwa vichochoro, mbele ya kama vile tuko hapa, mbele ya watu wote,
mbele ya watu wote. akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Mpe maiki. Kwa hivyo kukiwa na mabishano lazima kukuwe na nani?
Na mshindi.
Hiyo ni Biblia imekauka. Sasa tunarudi kwa Sabato. Uko tayari kuitukuza Sabato na kuiadhimisha?
Kama vile ninavyoitukuza kila siku.
Aje unaitukuza aje? Kukaa kwako kwa nyumba na kufanya mambo yako ama?
Naweza kukaa kwangu kwenye nyumba na kufanya yangu.
Sasa hiyo ni makosa kulingana na Biblia. Mpe usikie. 23:3 Walawi.
Inasema mtafanya kazi siku sita.
Mungu anasema kung'uta kazi siku sita.
Lakini ya Sabato siku ya saba, ni Sabato ya kustarehe kabisa.
siku ndio siku ya saba Ehe.
Kusanyiko takatifu.
Mpe maiki. Kwa hiyo siku ya Sabato hufai kukaa peke yako, inafaa kuwe na kusanyiko la watu wengine, kusanyiko takatifu.
Takatifu.
Si ndio nasema hivyo?
Haya.
Uko tayari kuanza pamoja nasi kesho?
Nitasema namna hii. Nitakapoanza na nyinyi kesho.
Abarikiwa. Amina.
Ni wapi kwanza? Ni hapa.
Tutakuwa pale Discovery, Masai Discovery.
Aha.
Pale Masai Discovery ndio tutakuwa.
Masai Discovery. Masai Discovery. Mwalimu wangu, utaniona pale Masai Discovery kesho.
Naam. Barikiwa.
Majaliwa.
Barikiwa.
Lakini Jumapili nitaamka niabudu pia.
Hakuna mtu amekukataza.
Asante.
Kazi, shida ni hii. Shida ni hii Peter. Hata waabudu hakuna mtu amekukataza.
Aha.
Shida ni hii. Mpe usikie. 31:15. Hiyo ndio shida.
31:15 Kutoka.
Kutoka. Hiyo ndio shida.
Inasema hivi. Genesis, Exodus.
Exodus 15.
31:15. 15.
Hiyo ndio kutakuwa na balaa hapo.
Biblia Takatifu inasema kazi itafanywa siku sita.
Kazi Mungu anasema kazi itafanywa siku kuanzia Sunday mpaka Friday, alafu lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba, ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
ndio Soma.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo ya sabato, hakika yake atauawa.
hakika yake Mpe maiki. Umeona shida mahali ipo?
Atakayefanya kazi siku hiyo, Naam.
siku ya Sabato. Shida Kesho ukifanya kazi kesho utauawa.
ambayo ni kesho.
Sio sisi tutakuua, Mungu mwenyewe atakuja kukuangamiza siku ya mwisho.
Nitakapoamka kesho kuungana nanyi,
Mungu anaweka tiki, anaona ni mwanangu mtakatifu. Tena ameelewa.
Kifo nimeondolewa.
Na Sunday ni siku ya kufanya kazi.
Naam.
Mpe usikie 16:12 Marko.
Marko.
Unajua kuna mhubiri mmoja anaitwa Wilfred Lai. Ako na kanisa kubwa pale Bamburi, Mombasa.
Naam.
Aliwaambia washiriki wake siku ya Sunday ni siku ya kufanya kazi.
Naam.
Lakini mimi ukaa nyumbani, alimisi maandiko. Yeye huwa hafanyi kazi Sabato.
Naam.
Lakini Sunday ni siku ya kufanya kazi. Na ndio sababu unaona anatoa jasho beseni mzima akihubiria watu ndio apate mshahara.
Naam.
Apate pesa hapo.
Kabisa.
Soma mwalimu.
Baada ya hayo Yesu kufufuka.
ndio Baada ya Yesu kufufuka
akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
ndio Alafu
nao walikuwa wakishika njia hakuna kwenda shamba.
kwenda first service, Mpe maiki. Kwa hivyo Jumapili maandiko anasema watu waende wapi?
Shambani.
Sio wapi?
Si kanisani.
Barikiwa. Uko tayari kuanzia kesho?
Kesho niko tayari.
Barikiwa sana.
Siku ijayo Jumapili nataka kumwabudu Mungu.
Haina shida.
Siku ya tatu Jumatatu nataka kumwabudu Mungu.
Bora tu siku ya Sabato
mpaka Ijumaa, Jumamosi nataka kumwabudu Mungu.
Bora siku ya Sabato usifanye kazi.
Naam.
Bora siku ya Sabato usifanye kazi.
Nitakuwa na makosa yoyote pale?
Usikie 31:15.
Sivyo, nitakapomwabudu Mungu siku ya Sabato kesho mpaka siku ya Ijumaa, Nitakuwa na makosa yoyote?
Hakuna mtu amekukataza. Hakuna mtu amekukataza.
Asante sana, maana ni kumtumainia Kristo tu.
Barikiwa sana.
Asante.
Huyu anaitwa Peter. Utamwona yule mzee yuko wapi? Hajafika leo. Hai.
Asante, ni kipindi cha maswali na majibu.
Kabisa. Naam mwalimu.
Yeyote aliye na maswali aje. Haya, kuna swali lingine mwalimu wangu.
Mpe maiki. Ujambo kaka?
Mzuri sana.
Mzima eh?
Mzima kabisa.
Tukumbushe majina bwana.
Majina ni Akida.
Akida. Swali lako gani leo?
Swali langu ni hivi.
Naam.
Unajua mimi sijasoma Biblia sana.
Au sijali.
Lakini wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na dunia, alisema siku ya kwanza akafanya kazi, ya pili kazi, ya tatu kazi, hadi siku ya saba alipopumzika.
Naam. Naam.
Nilikuwa nataka kuuliza kama kuna mahali Mungu alisema kuwa Jumamosi, katika wakati ambapo alikuwa anaumba mbingu na dunia, mahali alisema ni Jumamosi, ambapo hiyo siku ya Jumamosi. Maana hii kalenda wakati ambapo tulikuwa shule tuliambiwa kalenda ililetwa na mtu ambaye anaitwa Gregory.
Naam.
Na utakapotazama kalenda vizuri unapata kuna Jumamosi, na hii Jumamosi katika Kiswahili mosi inamaanisha moja. Jumapili unaona hapo pale kuna pili, Jumatatu kuna tatu, Jumanne, Jumatano hivyo hivyo. Ilipofika Alhamisi na Ijumaa hapo ndo tumeshindwa.
Alhamisi inaitwaje?
Alhamisi.
Thursday inaitwaje kwa Kiswahili?
Alhamisi.
Alhamisi ni neno la Kiarabu linasema Alhamis, siku ya tano. Umeshika hiyo? Kwa hivyo hata akikukoroga akili Jumamosi ni moja, ikifika Thursday anajigonga mwamba. Alhamis siku ya tano. Yaumul Jumua siku ya sita. Yaumul Sabti siku ya saba ambayo ni Sabato, Saturday.
Kwa hivyo huyu alikoroga tu kwa lugha, lakini mimi naomba tu nimeze mate kidogo ili mwalimu pia naye aingie kwenye fundisho hiyo. Si itakuwa sawa?
Nilikuwa tunataka kujua kwanza.
Anakuja kuanzia hapo hapo hapo.
Nauliza je, pia nataka kukimbia biashara kidogo.
Sasa si mwalimu njoo. Kimbia. Usijali, Mungu atakupatia riziki yako kabisa brother. Usijali kabisa.
Pole sana. Ndio sawa. Haya, sawa kabisa. Kwanza Mungu hakupatia masiku majina. Majina yamekuja juzi. Si Mungu alipatia majina masiku, ni wanadamu. Mfano wapagani walikuwa naabudu miungu. Nataka nikuonyeshe hiyo kwa Biblia. Siku ya kwanza wa juma, kwanza mwalimu wangu, hebu mpatie mic.
Na
Tuangalie Mungu hakupatia majina masiku. Lakini kuna vile wapagani walikuwa wanafanya na kuna vile Waisraeli walikuwa wanafanya ndani ya Biblia. Hebu soma 23:5 Wafalme wa Pili. Wacha tuanzie hapo, alafu tutachukua Biblia ya Kiingereza tuweke mambo sawa. Wafalme wa Pili 23:5.
Inasema hivi 23:5.
Inasema
Akawaondosha wale makuhani
sasa huyu ni Josiah alipoingia Israeli akawaondosha wale makuhani
walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya mji wa Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali.
Twende. Twende. Soma. Walikuwa kwa ibada inaitwa Baal worship. Baali ilikuwa ibada gani?
Na jua,
Jua ndio ilitangulia, mwezi ikafuata, Sayari ni planets.
mwezi, sayari.
Wangapi wamesoma the 9 planets hapa geography? Si tumesoma?
Naam.
Kwa hivyo ibada ya Mungu mkubwa aliyeabudiwa na wapagani imetajwa ni Mungu gani?
Jua, mwezi, sayari,
Jua, alafu anayefuata alafu sayari. Enda chukua Biblia ya Kiingereza. Malizia na jeshi lote.
na jeshi lote la mbinguni.
Kwa hivyo sayari sio tisa tu. Chukua Biblia ya Kiingereza tuangalie mfano. Alafu nikuonyeshe majina yalitoka wapi. Sawa eh?
Naam.
Matendo ya Mitume Acts chapter 19 anzia mstari wake ni wa 11. Siku moja Paulo na Barnaba walienda mji unaitwa Iconium wakafanya miujiza. Walipofanya miujiza wale watu wakashangaa, maana yule aliyekuwa mgonjwa alipona, kiwete akatembea. Watu wakashangaa. Hebu sikia hicho kisa, alafu uone vile ambavyo walimuita Paulo na Barnaba. Kuna majina waliwapatia. Hao walikuwa ni wapagani, walikuwa naabudu jua, mwezi na sayari.
Mwalimu, Matendo ngapi?
19 verse 11.
19 verse 11.
Imefika?
Ama 14 12.
Soma 14:11.
14:11 nasema, and when the people saw what Paul had done,
Wakati waliona muujiza wa Paulo,
they lifted up their voices, saying in the speech of Lycaonia,
wakapaza sauti zao wakisema kwa sauti au kwa lugha ya Kilaikonia,
the gods are come down to us in the likeness of men.
miungu ambayo huwa tunaabudu leo imeshuka kwetu kwa mfano wa.
Wanadamu.
Alafu
And they called Barnabas Jupiter, Jupiter,
wakamuita Barnaba nani? Kwa hivyo hawa waliabudu sayari, mojawapo inaitwa twende, na Paulo wakamuita Mercury.
Jupiter, and Paul Mercurius.
Wangapi wamesikia Jupiter na Mercury? Si unaona? Kwa hivyo walianza na jua. Jua ndio iliabudiwa siku ya kwanza, maana ndiye alikuwa Mungu mkubwa. Sasa kwa sababu ya ibada ya jua ambaye alikuwa Mungu mkubwa wa wale wapagani wakati wa Roman Empire, maana Wagiriki ndio walisoma sayari sana, mwalimu wangu, constellation.
Naam.
Na ndio naona hata wale walikuja kutafuta Yesu waliangalia nyota kutoka upande wa mashariki.
Mashariki.
Sasa wakafuata nyota, maana walikuwa wanajua sana mambo ya constellations. Warumi walipochukua usukani wakati wa Constantine, kanisa la Katoliki likainuka likachukua usukani. Baadaye kukawa na transformation, wakafanya muungano na wapagani. Alafu yule Pope Gregory akachapisha kalenda baadaye, mwalimu wangu.
Naam.
Lakini siku ya kwanza ya juma, maana wapagani waliungana na Wakristo, wakasema sisi tuko na ibada yetu, lakini wapagani wakasema hapana, sisi tuko na ibada yetu, lakini ibada yetu Mungu wetu mkubwa si ni jua.
Yetu. Ndio.
Ndio naona siku ya kwanza ya juma ikapewa jina Sunday mpaka leo, yaani siku ya ibada ya jua. Si Mungu alipeana. Kwa hivyo masiku hazijawahi kubadilika kabisa.
Ni vile walipatia tu majina eh? Siku ya pili maana ni ya mungu wa kike aliitwa Semiramis, anasimamiwa na yule mwezi, maana mwezi ndio wa pili, ikaitwa Moon Day, lakini ni matamshi sasa inabadilika inakuwa Monday. Wednesday ikapewa mungu wa kike aliyekuwa na matiti mengi tu, the goddess of fertility, aliyesimamia Venus. Mwalimu wangu Venus eh?
Naam.
Tunaona mafuta ya kina mama inaitwa Venus, hii ya nywele.
Naam.
Hiyo wamepewa hiyo. Ndio unaona Wednesday zote ni siku za akina mama. Si klabu zote zinaitwa Ladies Night. Si ni Wednesday?
Ladies night.
Kwa sababu ya yule mungu wa kike. Ndio unaona waliabudu mungu huyo anaitwa Waden. Wagiriki walisema day Waden, day solar, siku ya kwanza Wagiriki. Day Luna, Luna ni mwezi. Unaona? Day Waden, siku ya tatu wakapatia nani? Wanawake. Ndio unaona Marekani baa zote ukiingia unaingia na mke wako, lakini ukiangalia nyuma ya mlango hapo imeandikwa nobody's wife, na umeingia na mke wako. Siku ya wanawake mnaweza kushare. Hata hapa town ukienda Wednesday usiku, wanawake ni siku yao, kwa sababu ya Mungu aliyeabudiwa wa kike huyo aliitwa Waden, Mungu the goddess of fertility. Kwa hiyo ni Wagiriki hawa na Waroma ndio walipatia majina masiku kulingana na vile hawa wapagani walikuwa nao. Chukua Biblia. Ndio unaona Biblia hizi zimechapishwa karne yetu. Wakristo wote wanaamini Yesu alikufa Ijumaa na Biblia inasema ni Friday. Ijumaa njega. Good Friday. Luka 23:54. Kwa hivyo si Mungu, ni wanadamu. Lakini siku hazijawahi kubadilika mpaka sasa kutoka uumbaji. Hakuna siku watu wamewahi kusimama wakasema, oh, na leo ni siku gani? Wengine wanasema ni siku ya kwanza, wengine wanasema ni siku ya tatu. Haijawahi kufanyika. Soma hiyo.
Siku hiyo
Siku hiyo Yesu alizikwa.
ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Unaona, ukitoka Ijumaa unaingia Sabato. Sasa hiyo imekauka hivyo. Hata yule bwana aliyetoka hapa akauliza swali, kulikuwa na mgogoro wakati wa Yesu. Mgogoro ulikuwa uliokuwa wakati wa Yesu na Mafarisayo. Haukukuwa ni siku gani siku ya ibada kama vile iko hapa saa hii. Hiyo ikukuwa issue. Wakati wa Yesu na Mafarisayo hakuna, barikiwa, hakuna siku waliulizana ni siku gani ya ibada, ni leo ama ni kesho, hakuna. Wote walijua ni Sabato. Shida ilikuwa ni nini nafaa kufanyika Sabato na ni nini haifai. Si kama leo sisi na PhD ati Sabato ni siku gani? Hii yetu imetokea 321 AD wakati kanisa Katoliki liliinuka likabadilisha hiyo amri. Ndio unaona tunagongana sasa. Unaona? Barikiwa sana. Uko na swali lingine?
Hapo hapo tu. Ni kama sijajibiwa hiyo swali vizuri.
Sija kujibu eh?
Hujanijibu vizuri kabisa vile nilikuwa nataka.
Haya, uliza. Oh, kuna vile ulikuwa unataka. Haya, uliza basi.
Unajua mimi nimeuliza, umesema ya kuwa siku hazijaibadilika na siku hizi majina ziliwekwa na binadamu.
Hazijawahi. Majina. Wanadamu ndio walipatia majina.
Sasa inamaanisha Mungu hakuna siku ambayo aliiweka. Akasema siku
Mungu aliweka siku ya saba.
aliweka siku ya saba.
Hivi
Lakini hakusema ni Saturday ama Sunday ama hakupatia jina.
God, Mungu hakupatia jina. Hebu nikuulize hivi eh? Kutoka Genesis mpaka saa hii. Si unaona watu wamekuwa wakipumzika siku ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba. Yesu alipozaliwa, si watu walipumzika siku ya saba hata kabla ya jina. Yesu akakufa akafufuka, sawa eh? Hata ukienda hapa wana historia wote wanajua. Unaona? Kwa hiyo watu walipoangalia siku ya saba wakaona, oh, sayari ya mwisho inaitwaje? Wewe GHC yenye tulisoma, planet ya mwisho inaitwaje?
Pluto.
Ni Pluto eh?
Pluto.
Hiyo ni GHC.
Is it science?
Unaona ni 9. Hebu rudi nyuma unipatie ya saba. My very educated mother just show us the night.
Uranus.
Uranus.
Yeah.
Saturn ni ya ngapi?
6.
Wapagani walipoangalia wakaona, waliona jina nzuri ya kupatia siku ya saba, waliipatia Saturn.
The last hiyo planet ndio ilipatiwa hiyo jina. Hakuna confusion imewahi kutokea watu wakiulizana ni siku gani. Siku zimekuwa zikienda tu, ni vile watu waliangalia siku ya kwanza. Wapagani waliabudu jua wakaita Sunday. Si kwamba Mungu alisema ni siku ya kwanza, mwanadamu akasema Sunday. Hakukuwa na confusion. Ndio unaona leo si Wakristo wote tunasherehekea Good Friday. Umewahi kusikia Mkristo anasema Yesu alikufa Wednesday? Hiyo ni historia, because history and the Bible is the same. Leo ukikataa Yesu akufa Friday, ukatae Biblia, si tutaenda kwa history? Si history lazima ituonyeshe? Hivyo ndio walifanya. Hata tukikataa Biblia, hata Muhammad anazaliwa 522 AD. Muhammad anatembea na Wayahudi, Hii Qur'ani hii. Muhammad huyu ametembea na Wayahudi, ameishi na wao. Na mke wake Khadija alikuwa Catholic nun. Una hiyo habari? Hebu mpatie asome.
Sina habari.
Fungua kwanza asome. Alafu nikuonyeshe alisemaje. Mwalimu tafuta pole pole. Wakeze mtume. Ndio unaona mambo mengi Muhammad. Hii Qur'ani haijataja ibada ya Sunday hata moja, maana Muhammad alikaa miongoni mwa Wayahudi hawa. Watu ambao walijua scriptures. Hata tukisema Biblia tutasoma, bado kuna history. History hata Uislamu wote unatambua Sabato Jumamosi. From history. Hebu soma hiyo kwanza, Hadija. Nataka tu connect vitu mbili hapa. Wakeze mtume inasema hivi. Wakeze mtume, mwalimu soma.
Inasema
Ukurasa gani?
wa 12.
Paza sauti, samahani.
Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Hadija akenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Naufal,
Alitoka Bibi Hadija Twende ate
padri wa Kinasara.
Unaona, kwa hivyo alienda kwa jamaa zake. Huyo anaitwa Hadija mke wa Muhammad, alikuwa related na padre wa Kinaswara, padre wa kanisa Katoliki. Hiyo ilikuwa ni mission special. Sasa ndio naona Muhammad alipoanza kutembea miongoni mwa Wayahudi, mwalimu wangu chukua Qur'an. Haya, anza na 265 Qur'ani Suratul Bakara. Anza na 265. Sasa hiyo ni historia. Muhammad ndani ya Qur'ani nzima kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mahali ametaja ibada ya Jumapili. Soma hiyo 265 Qur'an.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu amri ya kuheshimu Jumamosi.
Walio katika ati amri ya kuheshimu nini?
Jumamosi.
Na wale waliasi.
Basi tukawaambia weni manyani wadhalilifu.
Kweni Haya, sura ya 4:47.
4:47.
Sasa huyo ni Muhammad. Anatambua kuna amri ya kuheshimu Jumamosi. Ni kwa sababu ya history, mahali alizaliwa akakaa na Wayahudi. History, hata tukiacha Biblia, hiyo ni historia. Haya, hii ni 47.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, na kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyolaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Enyi mliopewa kitabu, twende ka ha kama walio. Kumbe kuna watu walioharibu utukufu wa nini?
Jumamosi.
Hiyo ni ya pili, 763.
700.
Unaona, inamaanisha hiyo ni history. Mwalimu, alafu tanipatia ya mwisho.
763.
Twende na waulize
Na waulize habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
watu walipo ambayo wafanye. Hiyo ni ya tatu. Huyo ni Muhammad. Hiyo ni history, maana alikaa na Wayahudi kabisa, hata kabla ya majina kupewa masiku alikuwa na wao. Hii Qur'ani imeandikwa zamani, hata kabla ya Gregory. Gregory imekuja hapa juzi, mwalimu wangu.
Naam.
Pope anaanza kutawala 321 AD.
Naam.
Inapofika 522 Muhammad anazaliwa, wanaanza kupokea wahi kule. Mwalimu, unanielewa?
571.
571, samahani sana.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo Qur'ani imekuwa tangu zamani, ni historia na imeweka proof. Mwalimu, unanielewa? Sijui ananielewa.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama Biblia tunaiweka kando, bado history iko na records. The Bible and history are the same. Zinaenda sambamba eh?
Ndio naona hakuna Mkristo amewahi kusema oh, Yesu alikufa Wednesday, oh Monday. Kila mmoja dunia mzima anasemanga ni siku gani?
Friday.
Friday, kwa sababu ya history kwanza na Biblia. Maana kukitokea leo Mkristo aseme Yesu alikufa Monday, atapelekwa kwa history. Hawezani nayo. Nani yako na swali lingine? Uko na swali lingine? Barikiwa sana eh.
Bado sijakuwa satisfied kabisa jibu.
Okay. Sasa wewe unaamini Biblia?
Satisfied. Mimi naamini Biblia.
Eh. Unaamini eh?
Aha.
Na Biblia ikisema Sabato ni Jumamosi, utaamini?
Ikisema Jumamosi.
Eh.
Saa hapo sasa ndio unajua mali,
Ama tufanye hivi. Tufanye hivi eh?
unajua mimi sijasoma Biblia sana.
Najua wewe si msomi, usijali mie hata sitaki kukuvamia, wacha wasiwasi.
Sijasoma Biblia sana.
Tuseme Sabato si Jumamosi, wacha tuseme eh? Sawa eh? Wacha tujifanye sio Jumamosi. Ni Jumapili kwa andiko gani?
Mimi sijasema Jumapili.
Haya, ni siku gani kulingana na wewe?
Mimi
Tunaelimishana, mimi sikuvamii, sina hiyo nia. Inaweza kuwa siku gani ukiangalia? Mungu anaweza kuwa alibariki siku zote.
sasa unajua mali swali yangu ilikuwa imekuja ni Mungu hapo specify a day.
Eh. Haya, mpatie. Ali specify, mpatie usikie.
Yes, najua utaenda mahali pa kusema the seventh day, ile siku ya saba.
Ah, kumbe unajua.
Okay, alisema yani siku ya saba, si ndio?
Eh.
Alisema siku ya saba.
Ehe.
But hiyo siku ya saba kama kesho.
Eh.
Sasa kuna proof ya kusema kuwa tomorrow is Saturday, today.
Wacha tufanye hivi eh.
Kuna hiyo proof ya kusema tomorrow is Saturday, today is Friday.
Wacha tufanye hivi. Unajua kama Mungu angefanya, angetuambia. Hii dunia iko na confusion ya ajabu. God is a liar bwana. Kama angesema. Unaona? Kwa sababu nataka tuongee ukweli eh. Kwa nini watu wote wanasemaga unaweza kuchagua siku yoyote? Kwa nini wote walichagua Sunday?
Hiyo sijui mimi.
Ndio nataka nikuonyeshe.
Aha.
Nataka nikuonyeshe kwa sababu ni ujanja eh. Kuna vitu ambavyo Mungu alisema tukumbuke na kuna vitu ambavyo Mungu hakusema tukumbuke. Sawa? Mungu hakupatia masiku majina. Hiyo tukubaliane. Lakini wale wapagani kulingana na ibada zao, ibada za wapagani zilianza zamani. Kama hiyo mfano, si Mungu alisema siku ya saba na akasema siku ya kwanza. Hebu mpatie kwanza, tuanzie huko mwalimu wangu.
Naam.
Mungu akasema kuna ibada ya Israeli na kuna ibada za watu wa mataifa.
Naam.
Haya, 11 Yeremia.
11.
Yeremia.
Hai.
Tena Mungu alijua wapagani wanaabudu jua, mwezi na nyota. Ndio naona it is all over the Bible hata zamani. Akaweka tofauti ya ibada ya Israeli na ya wapagani. Soma hiyo.
Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambiao Bwana.
Ehe. Gani?
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
Ehe. Za wala tulia. Kwa hiyo mataifa walikuwa na njia zao na ishara zao za mbinguni, sawa eh?
Sawa.
Hebu tuende Deuteronomy. Si Moses yako huko anatangaza Sabato eh?
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Hebu soma 4 verse 15, Deuteronomy 5:15 kwanza.
5:15.
Mungu akitangaza Sabato, ujue wapagani wako na ibada yao. Kabla hata majina hayajapewa masiku. Kabla, hii ni kabla. Haya soma.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Uli wapi? Alafu ali ehe, twende.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu ya kukuokoa.
Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Haya, rudi chapter 4 verse 19. Wacha tuangalie wapagani nao. Hiyo ni ya Mungu. Sasa wapagani nao ambao wamekataa Mungu na amri zake. Sikia.
Tena
Mungu akaambia Israeli tena.
usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua
Ehe. Unaona vile Mungu anaanza, walionapo jua ndiye alikuwa Mungu mkubwa. Jua, mwezi aliabudiwa siku ya pili, moon goddess, mwezi, nyota.
na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu.
Twende. Tulia. Hata tukiendelea, maana in the New Testament wakati wa Roman Empire ndio majina yanapewa masiku. Mungu alijua wapagani wanaabudu jua, mwezi na nyota. Mungu wao mkubwa alikuwa ni jua. Ndio naona anatenganisha ibada mbili. Anaambia Israeli Sabato, kwa sababu watu wa mataifa wanaabudu jua, mwezi Nyota, sayari, jeshi lote la mbinguni. Kwa hiyo Mungu akatenganisha. Hata kabla ya majina kupewa masiku, tayari Mungu katika Biblia alikuwa ameshaonyesha kuna ibada yake na kuna ibada ya wapagani. Sasa ukienda Ezekieli 8:16 inatuonyesha hawa wapagani walikuwa wanaabudu Mungu jua, alikuwa anaabudiwa siku ya kwanza ya juma. Ndio naona Warumi walipatia hiyo siku jina. Sasa anasoma
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
wa twende kati, twende na nao wana kwa tulia. Ukiangalia kisogo na uso, gani iko nyuma, gani iko mbele?
Kisogo iko naam,
Si kisogo iko nyuma. Biblia hapo inasema hekalu la Bwana, ibada ya Bwana imepewa, alafu nyuso zimeelekea.
kisogo mashariki,
Ukichukua Saturday, Sabato na Sunday, gani iko mbele ya ingine?
Sunday.
Si unaangalia? Yaani ni unabii unakuja kutimia duniani. Si kama watu wanani, hebu mpatie mic. Kwa hivyo Mungu hakupatia majina, lakini Mungu alijua wapagani wanaabudu siku ya kwanza ya juma. Mungu mkubwa.
Ni sawa, nimeelewa hapo.
Kenya si kuna Moi Day?
Kuna Moi Day.
Si kuna Mashujaa Day? Wacha tutumie mfano mzuri. Mashujaa Day ni ya tarehe ngapi?
Tarehe 20 mwezi wa 10.
Mwezi gani? Umewahi kusikia mtu yeyote akisema Mashujaa Day yangu ni tarehe 22 mimi yangu?
Hapana.
Kwa nini?
Sasa jinsi wanajua tarehe 20 ni Mashujaa Day.
Oh. Mashujaa Day kabla ilikuwa Mashujaa Day ilikuwa inaitwa siku gani?
Kenyatta Day.
Kenyatta Day. Uliwahi kusikia Mkenya yeyote akisema yenyu ni ya tarehe 20, mimi yangu kama tarehe 20 ikikuwa Tuesday, anasema yangu itakuwa Thursday, nyinyi malizeni. Uliwahi kusikia popote?
Hapana.
Na Moi Day, uliwahi kusikia mwingine anachagua yake?
Hapana.
Na Christmas tarehe 25, uliwahi kusikia mwingine anasema niko na yangu?
Christmas.
Uliwahi kusikia mwingine amechagua yake?
Kwa Kristo peke yake ama?
Wote wanaosherehekea. Uliwahi kusikia mtu anasema malizeni yenu, nitachagua ya kwangu?
Hakuna.
Kwa nini ikikuja kwa sabato ya Mungu ndio watu wanataka kuchagua zao?
Sijui.
Ni kwa sababu shetani amefanya hivyo. Mungu alisema watu washerehekee Christmas?
Yo, mimi nasikianga tu watu wanasema wanaenda
Hapana, Mungu hakusema. Si unaona Kenyatta Day ni ya rais wa Kenya.
yeah.
Rais wa Kenya Kenyatta alipotangaza ni holiday, si watu wanafunga kila mahali, si ni yake?
Kweli.
Na Moi Day, si watu walikuwa wanapumzika? Sasa huyo si ni rais wa Kenya na tumemzika juzi. Sasa na Mungu mfalme wa mbingu na nchi na hakufi. Yeye akitangaza yake kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya.
Uko tayari
Tayari
kutii ya Mungu?
kutia Mungu.
Ngoja, hizi vitu unatembeza maana ni biashara nzuri. Moi Day huwa unauza
Mimi nauza kila siku.
hata Christmas 25.
Hata Jumapili.
Mimi sijataja Jumapili.
Mimi nauza kila siku.
Si unaona kuna shida? Kitu ambacho tunafaa tukubaliane ni tumezaliwa tukapata Jumapili. Hata ukiuliza watu hapa wote mpaka huko mapasta wakuje hapa waseme ninaweza kuchagua siku yoyote, muulize kwa nini ulichagua Sunday? Ni si kwamba ni yeye alichagua. Sote tumezaliwa tukapata iko, si ni kweli?
Kweli.
Sote tumezaliwa tukapata ni hiyo. Hakuna kanisa ilichagua Tuesday ama hapa Kitengela iko. Hakuna watu walichagua Wednesday ati ndio yao. Wote huwa wanachagua siku gani?
Jumapili.
Sunday.